Utamaduni wao si huo.
Mpenzi mtazamaji, ni jamii hii ya Wagabra ambao wako hapa nasi katika studio hii leo ili tuendelee kuchanganua tu tamaduni zao. Tulikuwa tumeangazia baadhi ya vifaa ambavyo wamekuja navyo katika studio, lakini kwa sasa tutakuwa tunaangazia sasa mavazi ya waume na wake wa Kigabra ambao wako hapa katika studio hii leo. Labda
Na pia labda sana kuweza kuwafahamisha watu kwamba wana kila sababu ya kuweza kujitokeza kwa wingi kesho katika ule ukumbi wa Carnivore ambapo watakuwa wanatuonesha mila Bomas, kumradhi, mila na tamaduni za Wagabra.
Bomas
500 getini, ile ya VIP shilingi 1000. Una fursa ya kuweza kutafuta nafasi 2000, sio?
2000
Kupata nafasi ya kuweza kufika, maana mimi nitafika na Hassan Mugambi kesho, tujifunze mila za tamaduni kuhusiana na Wagabra ambao onekana kweli ni hii ni kionjo, lakini raha peke yake.
mawili matatu kuambatana.
Sijui kesho itakuwaje kuanzia saa 11.
Naam, labda tu kwanza tu na mavazi ambayo tunaona hapa hii leo, wake kwa waume wa Kigabra huwa wanavalia vipi? Ukianza na labda tuchanganue tu mavazi yake huyu kijana, asonge maeneo ambayo tunaweza kumuona kwenye kamera. Naam, kichwani ana nini mpaka kwenye bega na
Sasa kwa Kigabra huyu sasa ni
Pinduka tu, pinduka tu.
Uangalie tu
Kamera, kamera.
huyu ni Abela. Hii tunaita dubo ama kwa lugha nyingine pia tunaita white turban. Ama yes.
Hiyo iliyoko kichwani. Aha.
Hii ni shuka ambaye inaonekana inamaanisha kwamba mtu mzima lazima akitembea akuwe na nguo ya kutembea. Sana sana yake kidogo ni ya nguo ya siku hizi, lakini inafaa kuwa nguo kama hii. Chini pia ni kishuka kikoi, kwa lugha yetu tunaita kulumpa. Huyu ni Dabela sasa, an elder. Huyu sasa ana turban.
Aha. Yule ambaye hana turban eh?
Yes.
Aha.
Huyu ni kero.
Aha.
Huyu ni sasa youth, mtu ametairi na ako tayari kuoa pia.
Aha.
Huyu anaitwa kero youth. Nikikuja huyu na huyo sasa ni both ni Dabela. Huyu ni unmarried girl. Hii tunaita matareb.
Matreb.
Yes. Hizi yote kidogo inatofautiana, lakini ni yote ni matareb. Sasa hii inaonyesha ukiona msichana ya Gabra akiwa anafaa hizi ikiwa shanga inakwanga, hizi ni almost similar, lakini ikiwa unaona shanga iko hapa mbele inaonyesha kwamba she's not married.
Kwa wale ambao labda ile ambaye haina shanga mbele,
Yes, kama huyu sasa inaonyesha kwamba iko na shanga, lakini shanga yake sio ile ya ina hang and na aina hii ya wasichana sasa haina hizi.
kwa upande wa nyuma sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ufupi hao ambao wameweza kuwa wamesimama wote hapa hawajaolewa.
Hawajaolewa.
Maanake wote wana
Yes. Correct.
kwa unaweza jua tu kwa shanga.
Yes, kwa hizi shanga na
Na muundo ni tofauti, so muundo haina shida hata kama
ya muundo ni tofauti, haina shida kwa sababu ile mtu ambaye anatengeneza ni tofauti. So ukiangalia sasa kuna hizi kama hii
Labda usogee tu mbele.
hii sasa ni bibi ya mwenyewe, mama watoto.
Mama ya wanaume.
So sasa kitu ya kwamba mwanamke ya Gabra ukiwa anatembea, ile kitu ambayo unaweza jua nayo kwanza ni hii ni double. Angalia sasa ya wasichana ni moja, hizi ni double.
Naam.
Alafu tena another identity ni tunaita mirgich. Kwanza ukiolewa msichana anapatiwa hii moja, anapatiwa hii moja. Akizaa mtoto wa kijana anaongezewa moja, anaendelea kuongezewa.
Napatiwa hiyo. Kwa hiyo ana kijana mmoja kwa Isaac, ama hajavishwa nyingine?
Yes.
Hapana, sio lazima ukuwe
Uvishwe.
Yes.
na namba ya ile watu, vijana umezaa.
Haya.
Bora tu ukiwa na kijana unaweza ongeza.
Naam. Yes. Sasa tutashikilia, tutakuja tuzungumze baada ya muda usiokuwa mrefu, tutakuja katika taarifa za SemaNaCitizen. Tukirudi bado tunaangazia mila tamaduni za jamii ya Wagabra ambapo kesho Bomas.
Kutoka kwenye ukumbi wa Bomas kuangazia tu tamaduni zao na kuendelea kusherehekea uwepo wao katika taifa hili la Kenya, na tutakuwa pale mimi na Rashid, kwa hiyo usikose kufika katika ukumbi huo wa Bomas hapo kesho.